Katika maisha yetu, na kila kinywa kiseme amen. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naomba ndugu Lumbo aje na neno la asubuhi. Pigeni makofi anapokuja.
Haleluya kanisa. Basi karibuni kwa neno la asubuhi, nalo limetoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4 aya ya kwanza kuendelea. Luka Mtakatifu mlango wa 4 aya ya kwanza kuendelea. Nitasoma. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yorodani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamuonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, naye wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Hilo ndilo neno la Bwana. Na tuombe. Mfalme Mungu wetu, twakushukuru Bwana kwa kuwa peke yako wewe ndiye Jehova kimbilio letu. Endelea Bwana kutushika mkono, japo Bwana tuko na mwovu adui Ibilisi kwa majaribio yake, hakika tuwashindi kwa uweza na nguvu zako Bwana. Pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Mfalme Mungu wetu tuomba na kushukuru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Sasa ni wakati wa kwaya zetu. Tunaanza na kwaya ya Sunday School. Ni wakati wa kwaya zetu, tunaanza na ya Sunday School.